Kipindi cha corona biashara kwa kweli ilikuwa imetetereka kidogo, kwa sababu wafanyabiashara wengi wa biashara za viatu vya mtumba wanategemea kuchukua mzigo kutoka sehemu tofauti, hasa ambao tunategemea mitumba kutoka nje ya nchi ifike Dar es Salaam, of the end of the day ifike mkoani. Kwa hiyo inakuja changamoto kubwa ni kutokana kwamba kule ambapo ugonjwa ulikuwa umeanzia mizigo ilizuilika na watu walikuwa hawawezi kusafirisha mizigo na wengine walikuwa hawawezi kufanya biashara yoyote ya mtumba au biashara yoyote kwamba afikishe mzigo, kwa sababu kila walikuwa wanasema ile wame block down sehemu ya mipaka, kwa hiyo mzigo ulikuwa unashindwa kufika kwa wakati. Kwa hiyo ikafika hiyo changamoto kwa uuzaji wa viatu, mizigo ikawa haifiki. Still kwamba utakuta mtu mzigo umeisha, lakini hana mzigo mwingine ambao ulikuwa ndani, kwa hiyo aendelee kufanya biashara. Kwa hiyo ikawa changamoto kubwa sana. Licha hivyo, kwa sababu unajua kabisa biashara mtumba kuna msongamano wa watu, kwa sababu pale katikati wakazuia kabisa msongamano wote, kwamba mtu yote asiwe karibu na mtu, ili kuepusha yale maambukizi yasije yakaenea kwa kasi zaidi. Nakuja changamoto ni kwamba kwa sababu yeye mfanyabiashara mdogo always anategemea kwa wale mabosi wakubwa wanachukua mizigo nje, wanakuja wanafanya biashara kama kupiga minada, kwamba yule mfanyabiashara mdogo anakuwa na ile ambayo anaenda kuchukua labda mzigo sio labda kwa belo zima, anaenda kuchukua kwa pea moja hizi au pea mbili, pea tatu. Ina maana yule tayari yuko katika wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo anapokuja kwamba kipindi cha corona kile pale, yeye alikuwa anategemea kabisa leo naweza nikachukua mzigo labda pea 10, 15 nikazungusha nikapata hizo 200,000. Lakini nafika stage sasa mizigo kule haipo. Na itafika stage sio mzigo ule kwamba atakapoona mzigo wote atachukua, hapana, kwa sababu yeye anakuwa na wateja wake binafsi ambao labda hizo anataka kiatu fulani kiatu fulani. Kwa hiyo atapofika level kwamba mizigo kule hamna, sokoni haipo, itamuia vigumu kupata ile ile ambayo alikuwa anaipata kipindi wakati haipo corona. Kama ni 200,000, ina maana pale atashuka sasa, itakuwa kwenye 50,000 hizo 30,000.
Naitwa Franco au kwa jina lingine Sabalo.
Yeah, unaweza kutuambia labda unajishughulisha na nini hapa katika soko la Sido?
Ninajishughulisha na kuuza mitumba. Kipindi kile ilikuwa biashara ngumu balaa, kwa ngumu sana, kwa sababu wateja wenyewe walikuwa wanaogopa hata kusogelea. Naongea naye anaogopa, anakuambia ah, bwana usinisogelee. Kwa hiyo kazi ilikuwa ngumu sana kipindi kile, hata kusogeleana mtu hahitaji kabisa habari ya kusogeleana. Kwa hiyo biashara ilikuwa ngumu na watu wakuwa waji kwa wingi kama kwa saizi.
Kwani kwa kawaida mauzo
Kwa asilimia kubwa kabla ya COVID-19 ilikuwa unauza angalau kidogo, ila baadaye ilivyokuja ile aisee, biashara ilikuwa ngumu sana. Ila kwa saizi kidogo alivyoachia mheshimiwa kidogo angalau kidogo unaona angalau kidogo ya
Vipi mwitikio wa watu kwamba nyomi, namna ambavyo tunaona kwamba kuna watu wengi wakati huu, kuna watu wanatembea. Kwa kipindi kile mazingira yalikuwaje sasa hivi?
mazingira kwa kipindi kile ilikuwa magumu, watu watoka kuona hivi wanakuja sokoni. Hata tukienda mfano sisi tunaweza tukatoka hapa tukapelekwa labda kwenye magulio huko au minadani, ukimpelekea mteja labda kule minadani, alikuwa wanatuogopa, anambia wametoka mjini, wametuletea nani, wametuletea corona. Kwa hiyo kwa kazi sana, kwa shughuli.
Asante. Kwa jina naitwa Samuel Hamisi, mfanyabiashara katika soko la Sido. Sawa. Kabla corona biashara ilikuwa nzuri kidogo. Sawa. Baada ya corona ikasimama kidogo. So tumeenda baada ya corona ilivyopungua, shule zikawa zimefunguliwa. Baada ya kufunguliwa shule kidogo biashara ikawa imechangamka, ila baada tena kufungua shule biashara ikasimama. Umeona? Hiyo mwitikio sio kwamba nanili sana, mwitikio ni mkubwa, ila changamoto ndio hiyo hapo. Watu saizi tunajua tena, yaani kubwa baada ya kufungua shule tu, nadhani watu walikuwa wamewekeza sana shuleni, umeona? Baada ya kufungua shule biashara ikastick. Kama hivi saizi unaona tunahangaika hivyo hivyo mdogo mdogo tunaendesha hapa, ina maana tunasubiria tena kuanzia mwezi wa 11 mpaka wa kwanza zaidi. Wa kwanza hapo nikafika kwa tarehe 20 hivi nadhani biashara itasimama tena kama ilivyosimama saizi.
Kwamba biashara ni ngumu.
Kwa biashara inavyokuwa ngumu hivi, hata vijana wenyewe wanakuwa wanaelewa kwa saizi hali inakuwa ngumu. Kwa hiyo ninachokipata mimi hicho hicho ndo tunagawana na watoto. Huwezi ukamtupa mtoto kwa sababu biashara ngumu.
Yaani kwa jina linalofahamika hapa,
Jina la kwako au jina la biashara?
jina la biashara nafahamika kwa Mkushi. Mkushi.
Mkushi, unaweza ukatuambia kwamba wewe unajishughulisha na nini katika hii soko la Sido?
Yes. Mimi ni mjasiriamali wa mtumba wa viatu. Yes.
Sababu kuna wengine wanauza viatu vya kiume.
Mixer. Hiyo mimi nashughulika na biashara ya viatu mixer. Kuna cha kike, Na viatu vya kiume vyote pamoja.
Ya na mwitikio wake.
Kwa kweli kipindi cha COVID-19 tulikuwa na changamoto kubwa. Changamoto ya kwanza ilianza toka mataifa ya nje. Corona ilipoanza nje, maana ndiko tunakotegemea mizigo. Mizigo inapotoka kule, sisi ndo tunakuwa na urahisi wa kupata mizigo. Waliposimamisha mipaka, wamefunga nje, China na mabara mengine, ndipo changamoto ilipoanzia sisi. Kwa hiyo mizigo ambayo ilikuwepo Dar es Salaam kwa Wahindi tunakokwenda kujumlia sisi kama sisi, changamoto ilianzia pale sasa. Wao baada ya kufungiwa mizigo kufika, ikabidi sasa ile mizigo ambayo sasa walionayo kwenye magodauni ikabidi wapandishe bei. Unaona? Ndipo walipopandisha bei.
Labda hapo hapo kabla hujaenda mbele kwa
Yes. Kwa mfano belo labda tulikuwa tunachukulia 200,000. Sawa? Ilipanda ikafika 230,000. Sawa? Labda unachukua 170,000, ilipanda ikafika 200,000.
Na belo kuna vitu vingapi kwa kawaida?
Hazina tofautiana. Kuna nyingine 50, kuna nyingine 25. Kwa hiyo inatofautiana na belo. Zipo aina tofauti. Sawa? Walipopandisha bei ndipo sisi changamoto ilipoanzia kwa watu wa mikoani sasa tunaotegemea pale. Inabidi uende ukalazimike kuchukua kwa bei ile. Unapokwenda unachukua kwa bei ile kuleta mkoani hapa, unakuja kukutana sasa na changamoto kwa wateja wale tunaowategemea sasa kwa hapa. Wateja tunaowategemea sisi hapa ni wateja wale wanaotoka pembezoni mwa miji. Anakuja anachukua kwetu, anakwenda pembezoni anauza. Sawa? Na wao changamoto ikawafikia ya COVID-19 hiyo, wakafunga yale magulio ya biashara. Walipowafungia wao kule, sisi huku biashara imesimama sasa. Ile changamoto sasa tuliokuwa, ile biashara tuliyokuwa tunaitegemea sasa kwa wakati ule ikawa imesimama tena. Yule mteja tunayemtegemea pembezoni mwa mji anakuja kuchukua kwetu, amesimama sasa.
Hana mtaji.
Mtaji nao umesimama, tauza wapi? Inabidi akae nyumbani sasa.